Ni Ahmed Ali, msemaji wa timu ya Simba Sports Club, leo akiwa hana hamu kabisa ya kuzungumza. Semaji, sema lolote tafadhali. Semaji, sema lolote. Ahmed Ali leo amekimbia waandishi kwa mara ya kwanza akuzungumza lolote baada ya dabi hii kwenda kombo kwa upande wa Simba Sports Club. Ngoja.
Tunafungwa kwa sababu ya hujuma, sio bora, sio bovu wa timu. Tuna timu bora sana wana Simba. Na hichi kipindi wana Simba tuache kushambuliana, tuishambulia TFF na bodi ya ligi, ndio watuharibia mpira wetu wa nchi hii.
Dr. Mo, unakubali yale maneno ya wachambuzi waliosema refali wa Tanzania ni Arajiga pekee?
Kabisa. Tisi kidogo anakuwa na maamuzi mazuri. Leo ndio alikuwa refari ambaye apangwe za Cuba na Kupa. Yanga akapindua meza sababu ndio ilikuwa hawezi kupona hii mechi, lazima wafungwe. Wakaamua kutempa refari. Wametempa refari, wamepanga refari bora mtaka wao.
Vipi kama vile wanavyofanya Cairo Derby kwamba Al Ahly na Zamalek wakikutana refa anatoka taifa lingine? Hii itasaidia?
Ingesaidia sana. Ingewezekana refari angetoka hata Misri au akatoka hata Uingereza. TFF hela wanao, lakini kwa marefari hawa mchongo ambao nyumba zao zinajulikana, tutafungwa kila siku. TFF wa matokeo wanayajua mapema kabisa, na ndio maana kuna viongozi wengi wanasema matokeo wanayajua. Sisi Simba tunafungwa kwa hujuma, si kwa sababu ya ubora au ubovu wa kikosi. Timu tunao nzuri, isipokuwa hujuma ndio tunafungwa klabu ya Simba.
Mimi naona hii mechi ni kama ili balance. Yaani yoyote ambaye angetangulia ndio ambaye angeshinda. Kwa mfano ile nafasi aliyopata Ateba, ile kama tungeipata ninaamini kungekuwa na mabadiliko. Lakini mimi nafikiri labda kwa timu ambayo ni ngeni kama, yani ambayo bado inajijenga kama Simba, kwa mchezo, kwa mpira waliocheza wamejitahidi sana.
Timu yenu ya Simba Sports Club leo mwanzo ilianza na pressure kubwa sana, tukategemea ingefanya lolote, lakini kipindi cha pili tuliona anguko kubwa sana kwenye Simba. Unahisi Simba walikuwa wamekosea wapi?
Mimi sio katika ufundi, lakini ninachosema tu ni kwamba timu ilicheza vizuri na kwa vyote vile ni kwamba hii ni dabi na kwamba kila mtu alijitahidi, yani mechi ilikuwa imebalance. Labda nizungumze ukweli, ilikuwa yoyote yule atakayetangulia ndiye ambaye angeshinda. Kama Ateba kwa mfano angekuwa ameshinda lile goli ambalo lilikuwa ni bahati mbaya hakupata, mimi naamini kwamba tungeweza kuwa katika nafasi nzuri zaidi. Lakini asiyekubali kushindwa sio mshindani. Ni kwamba katika dabi lolote linaweza likatokea. Lakini utaona kabisa wachezaji walikuwa wanacheza vizuri, wanajituma. Yale malalamiko ya zamani ya wachezaji wa Simba kwamba hawajitumi sasa hivi hayapo. Kila mchezaji anacheza kadiri ya uwezo wake, na tunamshukuru sana kocha, benchi la ufundi la Simba. Hiyo kufungwa ni hatua kwenda mbele, lakini ukweli ni kwamba hakuna aibu katika swala hilo kiasi hicho. Tunasikitika, lakini sio aibu kwamba labda hatukucheza vizuri. Wachezaji walionyesha uwezo sana, pasi zilikuwa nzuri, walikuwa wanaelewana, lakini kuna kuzidiana wakati mwingine kidogo kidogo ndo matokeo kama yale.
Unasema hakuna aibu. Dabi ya nne sasa mfululizo bila ushindi. Kwa nini hakuna aibu?
Mimi nazungumza timu ya sasa iliyopo. Mimi kuhusu timu ya huyu kocha mpya. Anasema ni kwamba iko vizuri, wamejitahidi na wameonyesha uwezo wa hali ya juu, na yeyote angeweza kushinda leo. Na mpira ulikuwa ni mzuri sana kwa pande zote mbili. Sasa kilichotokea kingeweza kutokea upande wowote. Ndio maana nasema hakuna aibu, kwa sababu mpira wakati mwingine lazima mtu afunge au ashindwe, lazima itokee. Lakini mpira hakuna aibu yoyote.
Kwanza ubaya ubwela haujawahi kufikia mwisho. Ni ubaya ubwela mpaka mwisho wa ligi. Lakini ninachokijua mimi mechi ya leo, kama ulivyouliza kwamba tuzungumzie hii mechi ya leo. Mechi ya leo kwanza haikuwa dabi. Ngoja nikujulishe hilo brother. Haikuwa dabi kwa sababu mechi ya leo tumeingia uwanjani tayari TFF imeshatoa maelekezo kwa Kayoko na kwa marefa wengine. Ndio maana umeona jinsi gani Simba imefanywa madhambi. Tumeumiziwa wachezaji wangapi leo? Ukiangalia pale kiungo wetu huyu Kagoma ametoka mapema mapema sana, na ndio ilikuwa injini ya pale katikati. Lakini kwa kuwa tuna kikosi kipana tukamwingiza Okejepha, bado amekuja kuleta balaa pale katikati. Lakini wametumizia huyu beki wetu Abdalla Zaki Hamza, na yeye ameumizwa, tukaingiza tena beki lingine hili hapa left kabisa. Kwa hiyo tuna kikosi kipana sana. Mechi ya leo vile tu kwa kuwa maelekezo yalikuwa yametolewa mapema.
Ndio maana tujapata ushindi. Lakini ninachokijua ya kwamba haikuwa dabi kwa sababu ni tumecheza mechi kama mechi zingine.
Wanasema mchezo ulikuwa wazi kabisa umeonekana.
Na mpira unachezwa kwa wazi na mpira unachezwa kwa macho, ndio maana watu wengi wanaona, hata wananchi wenyewe wameona, na bado na wenyewe wanasema kabisa, ukimuuliza mmoja mmoja anazungumza aise, lakini hii leo Simba mmeupiga mwingi sana. Tumecheza mpira mwingi, tumecheza mpira wa burudani, mpira wa pasi nyingi, ni vile tu yani matokeo yani hili wana Simba kwanza lisituumize kwa sababu vijana wetu tunao vijana wadogo wadogo wanajituma, wanapambana, wana machungu ya kufika mbali. Kwa hiyo haya matokeo yenyewe tuliyoyapata leo ni matokeo ambayo yameamuliwa na uongozi wa mpira hapa Tanzania. Lakini ombi lingine nililokuwa nataka kulituma kwa uongozi wa mpira hapa Tanzania, watuambie kama Yanga kuifunga sasa hivi hakuna, haitakiwi kufungwa, watuambie tuweze kujiondoa hata kwenye ligi hii, kwa sababu sheria na katiba inaturuhusu. Tunaweza kuchagua kwenda kucheza ligi kwenye nchi nyingine na bado inawezekana, kwa sababu sisi ni Watanzania na nchi yetu inaongozwa kwa uhuru na uwazi kabisa.
Kwa hiyo refari Kayoko leo alikuwa mchezaji wa 10 wa timu ya Yanga. Haiko wazi hatua sasa, kwa sababu
Sio kwamba imefikia hatua nyie Yanga sasa inabidi mtafute mbadala mwingine njia ya kuifunga.
Master Nanga sasa tumenyimwa
Inaonekana imekuwa ngumu. Lakini kuna baadhi ya matukio kulalamika.
Master Nanga
Wanadai kadi ya njano ambayo alipewa beki wa mwisho ilistahili kuwa red.
karedi pale na penalti zetu mbili, penalti mbili bila alicheza ilikuwa tayari amedakia nje. Haya, ngapi?
Pengine kwa matokeo haya
Na sasa kuna matokeo, nani alonufaika? Na kuuliza nani alonufaika Master Nanga?
Pengine
Kwa nini kama anajua penalti hatuwezi pata, kwa nini hajatugaia? Kwa nini hajatupatia?
lakini swala la mwamuzi wa mchezo huu
Angetupatia. Kile baki kama vile mwana refali, kama mamacho wa mtaani. Kama man of the match eza ye Ramadhani Kayoko. Serikali ya Tanzania, viongozi wa matimu wa Simba wa Yanga pambana soka hii, ila watu kama warefali wa Kayoko wanalivuta, wanatelemusha ili kufurahisha.
sio na moja kitu ambacho mashabiki wa Simba wanalalamika, kocha Fadlu Davids mara baada ya kumtoa Kibu Denis akaonekana
Na ametokea, ameingia, akuwa na machi mzuri. Ukisema kama aliingia watu wanasema wenzangu, Kijili anaingia kuongeza nguvu kwa sababu ana uwezo wa kuingia na kupiga cross ili timu inaposhambuliwa aongeze nguvu mwenye ukabaji, lakini inaposhambulia anakuwepo pale mwenye kuongeza nguvu. Hiyo ndio kitu wa juu Master Nanga.
inathibitisha swala la ubingwa kwa mnyama ndio
Bado Bado ndio machi wangapi?
ligi bado. Mechi ya tano hii
Machi wa tano bado lini Master Nanga? Machi nyingi bado wewe football iko vipi? Kwa machi ya tano Master Nanga, tuna nafasi ya kupambana, huwezi jua matokeo ambayo yanafuata, Yanga itakuwa mwenye machi gani, lakini tunaweza kupa Yanga ubingwa kwa mwendelezo wa hii mbele. Marefali wataendelea hivi, Yanga bingwa Master Nanga, sio tu machi wa tano, pengine hata ile wa tatu tayari anakamata ubingwa.